Hey, mambo vipi? Karibu sana. Leo katika tutorial hii ya Adobe Illustrator nitakwenda kufahamisha namna gani ya kuweza kuselect na kuweza kumodify single point. Jinsi gani utaweza kuchange shape ya object yako, jinsi ambavyo utaweza kumove point moja ama zaidi ya point moja katika object yako. Tutaenda kuona hapa hizo point ambazo naziongelea kwenye hiyo object zinaonekanaje. So cha kwanza ambacho nitakifanya ni kuchagua ellipse tool na kuweza kuchora shape yangu hapa kama hivi ambavyo unaiona, simple shape kama hivi. Then nitachukua move tool na kuiweka pale ambapo nahitaji iweze kukaa ili tuweze kuoneshana vizuri. Then moja kwa moja tutakwenda kutumia direct selection tool. Direct selection tool keyboard yake ni A, kwa hiyo utakapo click tu A katika keyboard yako, direct selection tool inakuwa selected, ambayo ni hii. Tayari tumeizungumzia katika video iliyopita, nadhani umeshaiangalia hiyo video, tuliweza kujifunza jinsi ya kutumia hii tool hapa. So baada ya kuwa selected direct selection tool, moja kwa moja katika hii shape yetu tunakuwa tupo na hizi anchor point. Okay, ndio hizo point ambazo tunaziongelea. Kuhusu anchor point tuliweza kujifunza katika video iliyopita, so natumai umeshaangalia hiyo video na unauelewa mzuri aina za anchor point ambazo tuliweza kuziongelea katika video iliyopita. So hizi anchor point ndizo ambazo tutakwenda kudeal nazo katika kuona namna gani ya kuchange shape ya object yetu hii. So moja kwa moja una uwezo wa kuclick katika hizi anchor point zako. Kwa mfano hii hapa, nikiweka tu kasa yangu nasoma anchor, na nikiclick hapa inakuwa tayari nimeweza kuclick anchor point yangu hii, na kuna handle zinakuwa zinajitokeza humu ambao zinahusiana na point hii. Kwa hiyo hapo kwa kutumia hizi direction handle na uwezo wa kuweza kubadilisha shape ya hii object yangu hapa. Nitakwenda kuonesha muda sio mrefu. Kwa hiyo kitu cha kuzingatia ni kuweza kuclick katika hiyo anchor point yako ambayo unahitaji kufanya nayo kazi. Pengine unahitaji hiyo shape yako kuweza kumove hiyo point kutoka hapo ilipo na kuisogeza pengine kushoto ama kulia kama hivi ambavyo nafanya. Utakuja mfano katika point hiyo ambayo unahitaji kuimove, mfano hii hapa ya juu, utaiclick bila kuachia, utaidrag, utaisogeza kule ambapo unahitaji kuisogeza na kuweza kupata shape ambayo mwenyewe unahitaji kuitengeneza. So una uwezo wa kupeleka juu chini baada ya kuikamata hii point yako ambayo umeiselect, kama hivi ambavyo unaona, una uwezo wa kutengeneza shape tofauti na shape ya awali ambayo ilikuwepo. Nadhani umeweza kuona hapa. So una uwezo wa kuclick katika hiyo point yako ukamove hiyo point kama hivi, lakini pia unaweza kutumia hizi direction handle kuweza ku change shape yako pia na kutengeneza shape fulani kama hivi ambavyo unaona. Unaweza kuzidisha, unaweza kupunguza ile slope ukatengeneza slope fulani. Okay. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo unaweza kuvifanya kwa kutumia hizi handle ambazo unapatiwa baada ya kuclick hiyo anchor point yako. So jaribu huko practice kuweza kucheza na hizi handle na hizi point kama hivi ambavyo unaona mimi nafanya. So tumeweza kupata shape fulani hivi ambao mwanzoni hatukuwa nayo, lakini kwa kupitia hizi direction handle na point yetu hapa, basi tumekuwa na uwezo wa kutengeneza shape ya namna hiyo. Kwa hiyo kutokana na shape moja unaweza kupata shape nyingine. So hiyo ndio njia moja wapo ya kuweza kumodify point yako, kudrag na kureshape hiyo object yako. Pia una uwezo wa kuclick zaidi ya moja hizi point hapo, kama unavyoona ziko nne, moja, mbili, tatu, nne. Sasa ili kuclick na kuselect zaidi ya moja point hizi, una uwezo wa kuclick ya kwanza ikawa selected, utaona imekuwa filled rangi ya blue, lakini hizi nyingine zipo rangi nyeupe kwa sasa. Hii ambayo tumeiselect ipo na rangi ya blue. Unaweza kuja na katika point nyingine ambayo pia unahitaji kufanya nayo kazi, uka click shift na ukaiclick pia, zikawa hizi mbili zimekuwa selected point zako. Kwa hiyo hapo utakapo move, pengine kwa kutumia arrow key katika keyboard yako, unaona kinacho move hapa ni hizi anchor point mbili, hii ambayo tumeiselect ya juu na hii ya pembeni huko, hizi nyingine zinabaki hapa hapa. Kwa unaweza kufanya hivyo. Unaweza baada ya kuiselect ukamove kama hivi. Kwa hizi mbili zimebaki hapo hapo, lakini hizi nyingine ndizo ambazo zitakuwa zina uwezo wa kumove kama hivi ambavyo unaona. So unaweza kufanya hivyo pia, utatumia shift kuweza kuselect more than one point katika hiyo shape yako. Lakini pia una uwezo wa kuclick katika hizi segment Instead ya kuclick katika hizi anchor point, una uwezo wa kuclick katika segment hapa na ukapatiwa hizi handle ambazo zina handle hiyo segment. Unapatiwa ya huku na ya huku ambazo zinaunganisha katika point kama hivi. So nadhani umeweza kuona namna gani ya kuweza ku modify, kuweza ku select point zako, kutumia directions handle, kuweza ku reshape object yako na kumodify kwa kutumia direction handle kwa kuweza ku drag kama hivi. So jaribu huko na wewe kutengeneza shape tofauti tofauti kwa kuweza kutumia hizi direction handle na kuweza kutumia hizi point ambazo zinakupatia uwezo wa kutengeneza shape mbalimbali. So hadi kufika hapa sina la ziada. Leo nilihitaji tu kukuonesha namna gani ya kuselect na kuweza kumodify hizi single point ama hizi anchor point ambazo zinapatikana katika object zetu ndani ya Adobe Illustrator. Kama una maoni yoyote, una maswali yoyote, kuna sehemu ambayo hujanielewa vizuri, unaweza kuniambia katika sehemu ya comment, na vile vile usisahau kulike video hii, kushare na wengine wapate kujifunza. Endelea kufuatilia YouTube channel yangu, usikose video ambayo inafuata. Tutakuja kuendelea zaidi kujifunza namna gani ya kudeal na hizi anchor point na kutengeneza shape mbalimbali ambazo zitakuwa zinaleta picha fulani. Asante sana.